Naam, chama cha mawakili nchini kimezungumza hii leo kuhusiana na hali ya kesi ya jaribio la mauaji ya waziri wa kaunti ya Garissa Idris Mukhtar.
Chama hicho kimeitaka afisi ya mkurugenzi mkuu wa mashtaka ya umma kumwongeza wakili Charles Kanjama walinzi kufuatia tishio kwa maisha yake.
The government of Kenya and all relevant authorities, including the Director of Criminal Investigations, the Director of Public Prosecutions, the National Police Service, Witness Protection Agency, and the judiciary to immediately take necessary measures to protect advocates in Kenya in execution of their duties in line with the access to justice.
Pia chama hicho kimeitaka mashahidi wote wa kesi hii kuwekwa chini ya ulinzi mkali wa mashahidi kufuatia tuhuma za mmoja wa mashahidi David Mwai kujiua akiwa gerezani. Inadaiwa Mwai aliuawa ili kuficha ukweli kuhusu kupigwa risasi kwa Mukhtar ambaye anaendelea kupokea matibabu hospitalini.
Our fears are further heightened by the sudden death of one of the key suspects, David Mwai, in Mukhtar's attempted assassination under unclear circumstances. David Mwai and his accomplices had confessed to the attempted murder and was said to have named the key players in the assassination plot.
Gavana wa Garissa Ali Korane ambaye alishukiwa kuhusika katika mauaji hayo amekanusha madai hayo.
Sikuwa na shida yote na huyu bwana ambaye amepigwa risasi, lakini hii ni siasa ambayo imeenezwa.
Nikiripotia Jamvi la MBCI, jina langu ni Mary M. Muturi.